الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الوفا والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuweza kutupatia fursa kwanza kuipata siku tukufu hii ni ya leo, na vile vile katika wakati mtukufu kama huu tukaweza kukusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuambia sehemu anayoipenda zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni akukute katika nyumba zake. Alhamdulillah. Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile ametuwafikia tukaweza kukutana katika nyumba yake katika hii ardhi, asitukoseshe tukiwa peponi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila aloondwa na maradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie shifaa, na kila aliondoka katika mgongo wa ardhi kwa kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu aijalie kaburi yake iwe raudhatan min riyadil janna. Ndugu zangu Waislamu, inshallah taala siku ya leo tutajaribu kuzungumza jambo ambalo kwamba ni sugu katika jamii yetu, ni jambo ambalo kwamba lilikosekana katika mujtamaa wetu, ni jambo ambalo kwamba tumeshikamana nalo kwa muda mrefu, ndo tukakosa njia sahihi ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo ambalo kwamba katika mujtamaa tulionao watoto wetu watutoka katika mikono yetu, watoto wetu watoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wetu wamekuwa maadui juu letu, nayo ni akhlaq, tabia. Tabia imekosekana katika majumba yetu, tabia imekosekana juu ya kulea watoto wetu, tabia imekosekana baina ya mume na mke, tabia imekosekana baina ya mtu na mzazi wake, tabia imekosekana katika mujtamaa wetu wote tunaoishi. Ikiwa tutakaa katika mabaraza yetu, ikiwa tutakaa sehemu yoyote, lakini akhlaki alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama imepotea. Ndio mwenye kusema akasema, al akhlaqu arzaqi, hii ni tabia, ni kama vile riski. Tabia iko sawa sawa na riski ambayo kwamba kila binadamu yuwapewa. Fiha, katika hiyo riski, baina alghani wa faqir, ndani ya riski kuna baina ya tajiri na fukara. Vile vile na tabia, kuna watu wako na tabia, vile vile tabia yao ni utajiri. Ukiwaona watu watamani kuhusubiana nao, ukiwaona watamani kukaa nao, ukitaka kusikia watamani kusikia maneno yao, kama vile maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Maswahaba waliathirika kwa akhlaki za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Akhlaki za Bwana Mtume Muhammad zilikuwa ni ghani, ni tajiri. Tabia zake, mwenendo wake, maneno yake, anavyoishi, anavyotembea, anavyolala, anavyokula, kila harakati ukimwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni ghani, ni tajiri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika auswaf, katika sifa alomsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alimwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Sallu ala nabi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika akhlaki, katika kitu ambacho kwamba alomsifu nacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alimwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama umekalia juu kwa tabia nzuri. Na tabia nzuri ndo sifatul anbiya, ndo sifa ya mitume. Tabia njema ndo sifa ambayo kwamba walopambia nao mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile akhlaq ndo tabia za mtu atqiya, mcha Mungu. Ikiwa kweli wewe wataka kuingia katika daira ya mcha Mungu, wataka kuingia katika fungu la wacha Mungu, ni lazima uwe na akhlaq, ni lazima uwe na tabia, ni lazima uwe na dasturi, ni lazima uwe na mwenendo, ni lazima uwe na muonekano dhahiri yako na batini yako. Madhahiri yako yawe mazuri na batini yako uwe ni mwenye kuitengeza, ndo utapata kitu chaitwa al-akhlaq, tabia. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tuangalie thamarat, matunda ya tabia njema. Ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, innal mu'min, hakika mu'min, la yudrika bihusni khulqihi, ni mwenye kuipata tabia njema, darajatu saim qaim. Tena Mtume sallallahu alayhi wasallama asema yoyote ambaye kwamba atakayekuwa na tabia njema atapata daraja ya mtu mwenye kufunga. Tena si mwenye kufunga tu, atakuwa ni mwenye kufunga na mwenye kusimama. Na saumu ni ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, as-saumu li wa ana ajzibi. Saumu hakuna mtu ajua malipo yake zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innal mu'mina la yudrika bihusni khulqihi darajata as-saim alqaim, yoyote ambaye kwamba atakayejipamba, atakayekuwa na tabia njema, atakayekuwa na tabia nzuri, atakayekuwa na maneno mazuri, atakayekuwa na sifa nzuri, atakayekuwa na muonekano mzuri, malipo yake ni kama yule mtu ambaye kwamba atakuwa amefunga alafu akasimama. Angalia darajatul adhima, angalia daraja iliyo ya juu, angalia daraja ambayo kwamba haina mfano wake. Tabia njema, ndugu yangu Muislamu, ni lazima mimi na wewe ikiwa tuko kweli wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni lazima tuwe na tabia njema, ni lazima tuwe na akhlaki nzuri, ndio tutapata mtu atakuwa na taathar, ataathirika na wewe. Angalia mwenzako wamuathiri na jambo gani? Lakini sisi tuko kinyume na hayo. Thamarat nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallama asema ya mtu kuwa na tabia njema, asema ma shay'un athqal fil mizani almu'min yawm alqiyamati min husni alkhulq, hakuna kitu ambacho kwamba kitakuwa na mezani ambayo kwamba itakuwa ya juu, mezani yake itapanda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya mtu kuwa na tabia njema. Hakuna jambo ambalo kwamba mezani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa juu kwa mtu yoyote isipokuwa ni yule ambaye kwamba atakayekuwa na tabia njema.
Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo kwamba yapokewa na Anas radhiallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati alipoonana na Abi Dharr radhiallahu anhu alimwambia, ya Aba Dharr, ewe Aba Dharr, sikujulishi mimi jambo ambalo kwamba lau utalifanya katika maisha yako, mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa athkal, itakuwa ni nzito. Aba Dharr akamwambia, niambie ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, alaika bihusni lkhulq, juu lako na tabia njema, wa tulu samti, na uwe mwingi wa kunyamaza. Kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia Aba Dharr, sikujulishi mambo ambayo kwamba ukiyafanya mezani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa athkal, itakuwa nzito mezani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aba Dharr akamwambia, ya Rasulullah, nijulishe mimi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, kuwa na hayo mambo mawili. Kwanza uwe na husnul khulq, lazima uwe na tabia njema, ni lazima uwe na tabia nzuri, ni lazima ujipambe na tabia aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Alafu uwe tulu samti, uwe ni mwingi wa kunyamaza. Ukiwa na tabia njema, ni lazima utakuwa na kinyamazo, ni lazima utazungumza yanayokuhusu, ni lazima utazungumza anayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amlika alaika lisanak, chunga sana ulimi wako. Ndio wenye kusema wakasema, alkalamu maratul aqli, maneno ya mtu ndo utajua akili yake. Hawezi ukajua mtu mpaka ujue maneno yake. Mtu akitamka yale maneno ndo utajua akili yake iko wapi, utajua akili yake iko vipi, utajua huyu mtu amekomaa vipi na akili yake. Alkalamu maraatul aqli, maneno ndo kujuza mtu akili yake. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ukitaka kuwa na athkal katika mizan ni lazima uwe na tabia njema. Jambo la tatu ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, akmalul mu'minina, mkamilifu wa waumini, ahsanuhum khulqa, ni yule ambayo kwamba atakuwa na tabia njema. Mu'min alokamilika, mu'min ambaye kwamba ataitwa mu'min na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye kwamba alokamilika na tabia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, lakad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhu yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mu'min wa kweli ni yule ambaye kwamba ajua Mtume sallallahu alayhi wasallama ni Mwenyezi Mungu ametutendea wema. Kuja Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa mu'min wa kweli ni lazima ajue kwamba ni wema ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ametutendea sisi ummati Muhammad, ndo kutuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo mtu yoyote alokamilikiwa na imani yake ni lazima awe na tabia njema. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ahabbul ibad ibadullah, mja anaompenda zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ahsanuhum khulqa, ni yule ambaye kwamba atakayekuwa na tabia njema. Ndugu zangu Waislamu, katika maisha ya kidunia, sisi tuko katika maisha ya kidunia. Albaqa, kubakia ni akhera peke yake, kwa sababu maisha ya kidunia umepewa chansi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna zaidi utakayofanya zaidi ya kujitafutia kula na kwenda choni, hakuna. Utafanya kazi, utakuwa na magari, utakuwa na majumba, lakini yote waifanyia tumbo lako peke yake.
Kila kitu unachofanya katika maisha yako walifanyia tumbo lako peke yake, hakuna kitu chengine. Kwa sababu kila binadamu ni lazima ale, na kila binadamu baada ya kula ni lazima aende chooni. Kwa hivyo ukiiba, ukisema urongo, ukidanganya watu, ukiwa mutakabir, ukiwa jabar, hakuna lengo lengine unalolifanyia isipokuwa wewe wafanyia tumbo lako peke yake. Starehe zote wafanyia nini zaidi ya tumbo lako? Hakuna. Kwa hivyo tuko katika maisha ya kidunia, sote twaishi maisha ya kidunia, hayo yaitwa maisha. Lakini kwa Mwenyezi Mungu ni albaqa, ni maisha ya kubakia, hakuna kuondoka, hakuna njaa, hakuna kufanya kazi, hakuna lolote, hakuna mahari, hakuna lolote, hakuna kitu chochote utakachokifanya zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shakufanyia. Kwa hivyo ukiwa katika maisha ya kidunia ni lazima uwe na akhlaq. Angalia wenye hikma watuambia nini juu ya akhlaq. Wasema man saa khulqahu adhaba nafsahu, yule ambaye kwamba atakuwa akosea tabia yake, wewe jua yuadhibu nafsi yake, hakuna lengine. Ukiiba wewe waadhibu nini zaidi ya nafsi yako? Ukishikwa, mfano umeiba sasa hivi, yoyote akakushika, utakuwa umeadhibu nini zaidi ya nafsi yako? Adhabu utakayoipata ni nafsi yako. Kwa hivyo ukiwa na tabia njema ni nafsi yako. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Lolote utakalolifanya wewe na nafsi yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa vile unavyofanya. Kwa hivyo kitu chochote ukakifanya kiovu kwa tabia zako, wajua umejiadhibu wewe na nafsi yako. Ukasema urongo, mwisho utashikwa. Ukawa hauswali, mwisho utapata adhabu, ikiwa si duniani akhera. Ikiwa wewe ni mwizi utapata adhabu. Ikiwa wewe ni urongo utakuwa umejiadhibu mwenyewe. Ikiwa huna tabia, kila mmoja atakutenga wewe. Hakuna atakaye kukusikiza, hakuna atakaye kukaa na wewe. Kila unapokaa kila mmoja yuudhika. Kwa hivyo ukiwa na tabia mbovu ni lazima wewe wajiadhibu wewe na nafsi yako. Ndio wenye kusema wakasema ahlul-hikma, wengine wakasema idha kana aljamal yandhibu aluyun, uzuri wapendekeza mtu kwa kumuona. Uzuri, mtu akiwa mzuri, amevaa vizuri, amevaa nguo yake mzuri, yuko katika hali ya nadhifu, inaupendekeza nini? Mtu atampenda macho yake, macho yatapenda kumwangalia. Lakini ukiwa na tabia, fal akhlaqu tamliqul qulub, ukiwa na tabia utapendekeza kwa watu kwa mioyo yao, si macho yao. Watu watakupenda mandhari yako, lakini tabia zako hazipendekezi. Lakini ukiwa na akhlaki, watu watakupenda moyo wako, watakupenda nafsi yako. Ukiwa na pesa, kila mtu atapenda pesa zako, lazima. Kuna wengine hawana akhlaki lakini wako na pesa, mtu atashangaa, mbona lakini watu wanifuata, mbona watu wanipenda, mbona watu watamani kuniona? Kwa sababu ya pesa zako. Macho yao wayapenda kukuona wewe kwa sababu ya ulichokimiliki. Lakini angalia mwenye tabia, mtu humwathiri moyo wake, watamani kukaa naye, watamani kumsikiza, watamani maoni yake, watamani wewe ukiwa nao na raha katika moyo wako. Ni kama watu walivyokuwa watamani kuishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, watamani majalis na Bwana Mtume Muhammad, watamani kumuona Bwana Mtume Muhammad, watamani kumsikia Bwana Mtume Muhammad, watamani maisha aliyokuwa na Bwana Mtume Muhammad wawe nayo. Kuna watu watamani hayo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, angalia maswahaba walivyoishi na akhlaq, tabia. Tukimsoma sahaba moja Abdullah ibn Amr radhiallahu anhu, kuna safari moja alikuwa ametoka safari na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Katika safari yake Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwona Abdullah ibn Amr radhiallahu anhu, alikuwa amevaa kishada, Chekundu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Abdullah ibn Amr, ma hadha, kitu gani hicho umevaa? Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa hapendi vazi lekundu. Kwa mwanamume alikuwa hapendi sallallahu alaihi wasallama. Sasa sahaba kama yule, angalia mapenzi waliokuwa na masahaba juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliporejea kutoka safari na Bwana Mtume Muhammad, alipoingia katika nyumba yake, sahaba kama yule akachukua kile kishaja chake akakitia motoni, akaona moto umewaka, akakitia motoni. Siku ya pili akaonana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, ya Abdullah, kiko wapi kile kishada chako, umekifanyia nini? Akamwambia, ya Rasulullah, baada ya kuudhika ile rangi nilichukua nikaenda nikaichoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usingeichoma ungewapatia ahali zako wavae, yani ungewapatia wanawake wavae. Lakini twapata nini kwa sahaba kama huyu? Kitu gani umesoma kwa sahaba kama huyu? Amevaa kishale chekundu akaathirika nacho kuudhika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikabidi akaamua akaenda kukichoma. Sisi twavaa mavazi mangapi? Mavazi ambayo kwamba hata katika akili hayaingii. Utaona mtu amevaa shati lina rasta, mtu ana rasta. Utaona mtu amevaa shati ameshika kitu ambacho kwamba hakieleweki. Utaona mtu amevaa shati limechora mwanamke. Utamwona mtu amevaa shati limemkaba laonesha umbo lake. Utaangalia Muislamu amevaa suruali ya mkaba yamuonesha kila kitu chake. Utamwona mtoto wa Kiislamu amevaa, waambiwa design mpya, suruali fupi imemkaba katika mapaja yake. Utamwona Muislamu amevaa nguo ya kukatika katika, ukiuliza nini utaambua mambo mapya. Angalia akhlaki za maswahaba. Mtu amevaa kishale tu kekundu kikamwezesha wewe kwenda kukichoma kwa sababu ameudhika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kefu Mtume akakujia, kefu Mtume akakutana na wewe, lile libas ambalo kwamba umelivaa. Wengine wavaa nguo ambayo kwamba ina matusi ndani yake mingi. Utaona mtoto wa Kiislamu. Angalia baadhi ya maswahaba walitoka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakuwa katika safari. Mtume sallallahu alaihi wasallama, wale maswahaba katika farasi wao, ile nguo ya farasi ikawa wametengeza na uzi mwekundu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale maswahaba, je, imewapendekeza nyinyi zaidi ya uzi mwekundu? Angalia maswahaba walifanya nini, ridwanullahi alayhi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Mwenyezi Mungu aliwaridhia maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu gani walifanya maswahaba kama wale? Hapo hapo baada ya kilima tu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wakawa ni wenye kufungua ile uzi. Maswahaba wasema mpaka wale farasi wakawa wameingia fadhaiko, vile maswahaba walivyokuwa na pupa ya kuondoa jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa halipendi. Sisi twaweka mangapi katika majumba yetu? Majumba yetu kuna mapicha mangapi? Majumba yetu twaweka sinema ngapi? Katika masimu yetu tuna wallpaper ngapi ambazo kwamba chafu twaziweka? Uzi mwekundu ulimtia hofu sahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asione tu ile hasira yake. Angalia, kuna sahaba mwingine Wail ibn Hajar radhiallahu anhu, safari moja amekaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema zubad zubad, ina maana uovu uovu. Sahaba kama yule alikuwa ameweka nyele ndefu ndefu, nyele zake. Wail ibn Hajar ameweka nyele zake ndefu. Baada ya kusikia maneno yale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, alitoka akaenda zake nyumbani akazikata nyele zote. Siku ya pili akaja tena katika majlisi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Wail, Siyakuambia wewe nyele zako, sikukwambia wewe. Lakini sahaba alishtuka Mtume kusema zubad zubad, uovu uovu, akafikiria nyele zake. Angalia sisi twanyoa vipi nyele zetu, twazikata vipi nyele zetu, twazichora vipi? Angalia watoto wetu twawanyoa vipi? Utamwona mtoto amenyolewa na mzazi wake tena akachukua akamweka mistari katika nyele zake. Ndo nini? Wamfundisha nini huo mtoto? Atakuwa vipi huyo mtoto wako? Manhaji gani wampatia? Swahaba alikuwa na nyele zake ndefu, na alikuwa huyo swahaba akiziweka vizuri katika tarehe yasema, lakini aliposikia zubad zubad akajiona ni nyele zake. Sisi twakata vipi? Sisi na maswahaba tuko wapi na wapi? Maswahaba waliathirika na mfumo kamili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, waliathirika na mienendo ya Bwana Mtume Muhammad, waliathirika na akhlaki za Bwana Mtume Muhammad. Ndio angalia majumba yetu yaporomoka. Katika majumba zetu tuko katika sehemu ya maaraka, vita katika majumba yetu, mchana na usiku ni vita, havisimami. Maneno ya kila aina, matusi ya kila aina. Ukimwangalia mume anavomtukana mke, ukimwangalia mke anavomtukana mume, ukimwangalia mtoto anavomjibu mzazi wake, matusi mtoto anavomjibu mzazi wake, utashtuka. Uangalie mzazi anavyokuwa na mzazi wake. Angalia wazazi wetu tumewaweka wapi. Angalia tarbia tunazoishi na wazazi wetu na dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aljannatu tahta akdami ummahat, pepo iko chini ya nyayo ya wazazi wetu. Angalia mamama zetu tunavyowafanya, angalia mamama zetu tunavyowadhalilisha, angalia wazazi wetu tunavyowaona hawana maana. Kama pepo ameweza Mwenyezi Mungu kuiweka chini ya nyayo ya mzazi wako, wewe utafaulu vipi katika maisha yako ya kidunia ikiwa hauko na alaka na mzazi wako? Mwenyezi Mungu ameweka pepo yake alaka, pepo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia jicho ambalo kwamba halijawahi kuona, masikio haijawahi kusikia, harufu haijawahi kupatikana. Hiyo ndo pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaifungamanisha pepo yake na nyayo ya mzazi wako. Alafu wewe wataka kufaulu katika maisha ya kidunia, wewe wamwona mzazi wako hana maana, wamdharau mzazi wako. Akhlaki zimepotea kwa kila aina ya njia. Matusi imekuwa ndo maneno yetu. Utaona kukutana na mwenzako wa Kiislamu hauwezi ukamsalimia zaidi ya matusi. Salamu zetu zimekuwa ni matusi. Tusema ni kizazi kipya. Hakuna tena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rehma hatutaki tena, baraka hatuitaki tena. Angalia maneno tunaoitana, angalia salamu tunaopelekana. Mtu amwita mwenzake bladi, ndo nini? Waislamu, majina ya ajabu ajabu. Undugu aina gani? Mahaba aina gani? Wewe mahaba humtakii mwenzako rehma ya Allah, wamtakia nini? Wa rahmatullahi wa barakat. Hutaki rehma ya Mwenyezi Mungu, hutaki baraka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twaitana majina ya ajabu. Wewe ukitoka mchana mpaka jioni ni maneno ya matusi peke yake katika mujtamaa wetu. Kila sehemu ni matusi, nyimbo ni matusi, TV ni matusi, masimu yetu ni matusi, message zetu ni matusi, vitu tunavyoviangalia ni matusi, riski tunazozitafuta ni riski za haramu. Kila kitu ambacho kwamba mchana wetu na usiku, vipi tutapata nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Vipi tutapata rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa hatuna akhlaq? Ni lazima ndugu zangu Waislamu turejee katika akhlaki ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nikimaliza maneno yangu, mshairi asema maneno kama haya: Salahu amrika lil akhlaqi marji'uhu faqawimu an-nafsa bil akhlaqi tastaqimu. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.